Mzee. Nini? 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 Nini?
Mzee bwana una changamoto ndani.
Ndio nisukumize hivi bega?
Hamna, sijakusukumiza, samahani mzee wangu.
Wewe unataka uniue?
Ah, samahani mzee wangu.
Ah, kwa nini unanikimbiza? Kwa nini unanikimbiza mimi mwizi?
Hamna, lakini kwenye moyo ndipo pananiuma. Kuna vitu mimi
Sasa kama moyo wako unakuuma ndio unanishtua mimi, sasa moyo wangu stop nife. Ndio mbinu mpya ulioitumia hiyo uniue.
hapana, lakini kuna vitu mimi vinatokea huku sijavipenda.
Hivyo vitu vinavyotokea ndio vimekufanya utake kuniua mimi?
Hapana mzee wangu.
Sasa kwa nini unanishtua?
Mimi siwezi nikawa naweka maji ya kuoga, nakuta mtu kati ya ukoko, siku nyingine nakuta naweka maji ya kuoga, mara mtu kaenda kuyaoga. Hivi ni nini kinatokea huko mzee wangu?
Ah, unaniuliza mimi ni ausigeli wako au mimi mkeo? Maka unaniuliza mimi upuuzi wa design hiyo. Mimi ausigeli wako?
Lakini wewe si mwenye nyumba?
Mimi mkeo, mimi mkeo. Kwa mimi niko kwa ajili ya kuangalia watu ndoo zao za maji waweka ukoko. Ndoo zao za maji watu wameoga, mimi ndo niko kwa ajili hiyo. Sasa kumbe
Hapana, lakini kuna muda tu vitu vingine vinatokea sio vizuri mzee wangu.
kwa kama vinatokea sio vizuri, mimi nifanyeje? Mmeajiri mlinzi pale?
Hapana, sijaajiri.
Uwe na adabu dogo, uwe na adabu. Na hiyo biashara ya kunikuta barabarani unanikimbiza mimi, kuna siku nitaitwa mwizi. Ukome, sawa? Ukome, mshenzi wa tabia wewe.
Sasa mzee wangu, hata kama ungekuwa ni wewe, mara unaacha viatu mlangoni, unakuta mtu
Siwezi kuwa mimi. We lofa, we lofa. Mtoto wa kiume uishi na wanaume wenzio vizuri, unategemea nini? We lofa. Na bado kuna siku nywele hizo utakuta kipara. Kuna siku nywele nini?
ngoja. Kwa hiyo unamaanisha mzee wewe ndio unafanya yote haya?
Ah, umeanza kunisingizia vitu.
Ah, so umesema yani niishi na wanaume wenzangu vizuri wakati
Ah, umeanza kunisingizia vitu. Ah, dogo, sikiliza. Sisi wanaume sasa, mimi nimekuzidi kila kitu. Mimi nimekuzidi mpaka dhambi. Sawa wewe lofa. Sema unachotaka kusema. Unataka kusema nini?
yani haya makusudi tunaofanyia humu ndani sijayapenda.
Nyoosha maelezo. Unataka unitaje mimi kwenye kesi yako ama unataka uzungumzeje? Nyoosha maelezo.
Yaani ninachotaka kuzungumza kwamba mimi sijapenda ninachofanyiwa humu ndani.
Hujapenda nini?
Vitu vyangu vyote ninavyoweka sawa nakuta vimeharibiwa.
Umewaambia watu wangapi pale ndani?
Mimi nishasema humu, lakini wengi sana, kuna mtu alisema kakuona wewe, sasa sijajua kama ni kweli au vipi.
Ndio maana sasa mimi nitaka uende direct. Yeah, it's me.
Kwa hiyo kumbe mzee ndio unanifanyia makusudi.
Call me Nanga. Sio makusudi. Huo ni utaratibu niliojiwekea. Sio makusudi. Huo utaratibu.
Labda sababu ni nini hasa ambayo mimi mpaka unanifanyia makusudi yote ya mzee?
Wewe ile nyumba ya babako. Eti, ile nyumba ya babako.
Ya kwako.
Ile nyumba kuna mtu yote kanichangia pale, labda kaleta mchanga, kaleta simenti, nilivyokuwa najenga wewe ukaleta maji. Nani kafanya hivyo? Ina maana wewe umezurura huko, babako kashindwa kujenga mjini, mamako kahangaika hangaika, wewe kashindwa kupata bwana maana, akapewa nyumba mjini, watoto mkazaliwa kwenye nyumba mkalisi, mmekaa mnahangaika hangaika maguniani, mnakuja kupanga nyumba za watu, ujui ile nyumba ina gharama kiasi gani. Wewe ile nyumba unaweza kukaa kwa 25,000. Unakaa unafunga gate kabisa 25,000 wapi? Kama mimi sijakustiri mwenda wazimu wewe. Alafu unashindwa kusimama kama mwanaume, unaleta mambo ya kishezi mshezi kabisa. Wewe kufanya vitu vya ovyo wewe. Wewe kufanya vitu vya ovyo.
Umefanyaje sasa mzee wangu?
Ehe, safi. Nilikwambia kila Ijumaa mimi nina marejesho. Nilikwambia sijakwambia?
Uliniambia.
Na nikakwambia kwenye rejesho langu imepungua buku 1000. Buku. Ukasemaje? Mzee nakuzingatia. Ulinipa?
Hapana, lakini mzee mambo yanaingiliana mzee.
Ulinipa? Ulinipa?
Lakini ndo kweli makusudi ya ndala zangu mimi 6,000 ndo kweli nimekuta zimekatwa katikati.
Kwa hiyo wewe ehe.
Sasa 1,000 ni
Bado sio ndala tu, ni maisha yako yatakatwa kati kati. Yaani umesikia ili beef dogo litaendelea milele na milele milele na milele milele na milele milele na milele. Ili beef halitaachika kabisa, nakwambia. Wewe ukaninyima mimi buku. Wewe unaninyima mimi buku. Mimi buku na sio buku tena, sio buku nilikuomba la starehe. Nimekwambia kabisa jamani, hilo buku mimi hivi unavyoniona nadaiwa rejesho Ijumaa, tena nilikufuata Jumatano. Ina maana nikakuacha Alhamisi, Ijumaa.
yani
Alhamisi kupata jelo unaweka, Ijumaa kupata jelo unakuja unanipa. Si ndio ilikuwa hivyo?
kwa
Ukaniona mimi rofa, alafu ulivyokuwa mjinga sasa. Mimi nimekuomba buku. Ukajizungusha we, ukajizungusha we, ukajizungusha we, ikaja boda boda. Ikamshusha mdada mbaya, amuendani, mwanamke ana kichogo, mwanya kama mfereji. Hii. Alafu eti umeenda kununua chipsi. Na nilivyoiangalia ile faili vizuri, nilivyoifuatilia ile faili vizuri. Mi zamani si nilikuwa sniper.
wewe
Mi zamani nilikuwa sniper, mimi naweza kufanya investigation.
Nilipofanya investigation kwenye ile faili nimegundua umenunua chips ya na kidari. Kwa hiyo umetumia 5,000 kwa ajili ya mwanamke, umeninyima mimi buku Father House.
Hamna, sasa ile ilikuwa hela yake. Kwa sababu yule kaja na nauli yake.
Hela nani?
Alafu ile mimi so mzee wangu,
Ehe. Kwa hiyo ulishindwa kumwambia sasa, katika hela yako naomba buku nimpe Father House. Uone kama ungecheza kama Pele.
sasa mzee wangu si vitu vidogo hivyo ndo kweli kunifanya makusudi yote.
Unaama. Unaama.
Makusudi yote.
Unaama. Yaani ukitaka kuona hii makusudi yaendelee pale, kile chumba kiache. Hama bwana mdogo, ama.
Mzee wangu kodi yako si nakulipa lakini.
Wewe unafikiri kwa ni swala kodi? Tunapoteza ujamaa. Sisi wa Afrika, kama wa Afrika tunatakiwa tuishi kijamaa. Sasa wewe unaposhindwa kuwa jamaa, ina maana wewe huwezi kuwa mwanaume. Mimi nakufundisha wewe principles za wanaume. Kuna leo hapa kwangu umepo yangu. Kuna sehemu nyingine utaenda unatakiwa uishi kama mwanaume. Mwanaume mwenzako anapokuwa na changamoto, wewe kama mtoto wa kiume unatakiwa usave haraka. Yaani hiyo mimi nakuelekeza. Unatakiwa usolve lile jambo ili mwanaume mwenzio asidhalilike. Kwani wewe unapenda wanaume wabaki nusu duniani hapa?
Hapana.
Kwa nini sasa? Sasa mtu akapoteza utu wake kwa sababu ya 1,000.
Sasa mzee wangu kwani ngoja.
Ulishindwa vipi kupambania mwanaume mwenzio? Ukimwona anafedheheka, pambania kombe, uhakikisha anakaa sawa. Yule ni wewe. Wewe kuna mtu akwambia wanaume tuko tofauti. Sasa wanaume wote ni wale wale, wanaume sisi letu moja. Unakaa wewe unafikiri haya, ningeshindwa kutengeneza guest, ningeshindwa kutengeneza bar, nimetengeneza nyumba za kuwastiri marofa kama nyinyi.
Naweza. Naweza.
Wewe nyumba hiyo kakae kwa 25,000 siku 30 wapi? Alafu nachukua kodi ya mwezi mmoja. Kuna muda mwenda azimu mwingine yule mlevi anapitisha mpaka miezi 6. Sio kuna nimegombana naye. Mwanaume yule kuna siku ataokota fuba, wote tutashangaa pale ndani. Usimdharau mwanaume anayepumua, mwenda wazimu wewe.
Sababu huku tu mzee wangu, yani shilingi 1000 kweli ndio kunifanya makusudi.
Alafu nikiwa naongea usipende kusema buku kama dogo. Ndio nakuelekeza. Usije ukasema buku kama dogo. Ili buku ambalo leo unalidharau itafika 2060 utakuja kusema kwamba watu walikuwa wananunua sijui nini kwa buku. Mwenda wazimu wewe, mafuti.
Mzee unaishi kikoloni kweli?
Nani anaishi kikoloni?
Au unaishi kikoloni?
Ili nisiishi kikoloni natakiwa niishi vipi? Ili nisiishi kikoloni?
Si hivi kwa usawa unaniambia tu, kwani mpaka unifanyie makusudi yote haya mzee wangu?
Wewe ukiambiwa kwa maneno, unajua nyinyi kuna watoto. Wewe ujue ni broiler. Wewe kama kuku broiler. Kama mna utindio wa ubongo hivi, akili zenu haziko sawa. Mara ngapi nilikuwa nakuelekeza hivi vitu vinaenda hivi, hivi vitu haviendi hivi, hivi vitu vinaenda hivi, hivi vitu haviendi hivi, lakini wewe kuzingatia. Nilipoanza kutake action, kuna wanafunzi wanatakiwa wafundishwe kwa vitendo. Ndio wewe, ndio maana nikawa nakufundisha kwa vitendo. Nikiona sendo mpya kaba, nikiona sijui nini mpya kaba, nikiona sijui nini kaba. Na ndio maana nakwambia kuna siku utalaza kichwa chako kia sawa sawa, nywele kaba kipara. Ila ama bwana mdogo, sawa? Ama pale uame bwana.
Haya maisha tu.
Uame maisha na mimi ndio maisha nayo. Mlaumu baba yako alioshindwa kuwa na nyumba.
Kevo. Kevi. Kevi. Njoo basi. We Kevi. Amjo.
Mpaka mbele sioni mzee.
Kwa hiyo unataka kusema ulikuwa umelala?
Nimepumzika.
Unapumzika, umechoshwa na nini labda?
Ah, blaza, kwa mtu asipumzike mshikaji wangu. Nimepumzika, nimechoka, mwili unaniuma, nimechoka, nimelala. Kwani umerudi saa ngapi?
Nimerudi mimi si nilikuwepo ndani hapa.
Ah, basi mimi nishasahau kama ulikuwepo kwa sababu mimi si nilala.
Ula.
Ah.
Mimi nilikuwepo, nimeamka, usinione nimependeza. Mimi kupendeza ni kawaida yangu. We siku zote unaondokaga, ila mimi kupendeza ni kawaida yangu. Mimi hapa hata ukiuliza majirani wenzio hawa wananijua mimi mtu wa kudrip.
Na umependeza, umedrive.
Mi classic man. Basi tutumbo hili ndo limetoa kizibu hapa. Hii
Kishikizo bwana, sio kizibo.
nataka nipeleke kwa fundi. Unajua
Kizibo kinakaa kwenye chupa, hapa inakaa kishikizo.
nishaanza kunenepa. Sasa Kevin, ujue bwana we ni mtoto wa kiume. Kwani unakuwa unafanya mambo kama haya, unalala lala tu mpaka muda huu? Ujue mimi ni kaka.
Sasa kwani kulala dhambi?
Ah, ni dhambi. Kwa nini ulale mpaka muda huu wakati unajua kabisa kuna kaka yako, kuna blaza yako yupo kabisa hapa nyumbani, eh? Blaza naye ana mahitaji ya msingi. Hemu angalia nyuma yako. Look what is this? Angalia kabisa. Hapa. Hapa. Umeona? What is this? Acha mambo ya ajabu ajabu bwana Kevi bwana. Mimi kaka yako nimetoka mbali, nimekuja huku mjini nikae ni enjoy au vipi bwana? Lakini siwezi kuja hapa tena nikakaa nikapata tabu. Eh? Na kwa nini mimi nipate tabu? Mimi bwana kuanzia ile asubuhi nimekaa nimetulia na kuvizia we labda kuamka utaamka, lakini wewe umejilaza tu. Baba, hii inaendea mchana. Mchana kabisa najua lishaanza kuwaka hilo, njaa inauma. Eh? Minyoo inasumbua. Inabidi ifanyike harakati yote watu tutetee tumbo, tutetee minyoo, minyoo inasumbua. Sasa kweli rafiki yangu, katika harakati za kutetea tumbo wewe umelala. Kwa nini unalala? Wewe mtoto wa kiume unakaa unalala, unalala ili iweje? Amka watu wajue kabisa wanafanya nini. Wewe unavolala unafikiria nini? Yaani unataka uwe watu, wewe si uzembe wewe. Yaani mtoto wa kiume kabisa unakaa unalala mpaka mchana.
Ah, blaza, hebu tufikie hatua tuheshimiane.
Mimi nakuheshimu ila huo uzembe huo.
Ah, yaani tufikie hatua tuheshimiane. Wewe unanivunjia mimi heshima sasa.
Kivipi?
Yaani huwezi ukaniheshimu kwa staili kama hiyo. Umeona? Yaani unavyonionyesha hivi, utafikiri mimi ndo nimeandikiwa hivi vitu nivifanye. Wakati tunakaa mimi na wewe. Kwa hiyo kama tunakaa mimi na wewe, kuna muda unaona kabisa mwenzio.
Sasa nani mkubwa?
Sasa subiri kwanza, achana na ukubwa kwanza.
Nani mkubwa?
Tunaenda kwenye yake.
Nani mkubwa? Ah, twende kwanza. Nani mkubwa?
Mkubwa wewe.
Sasa
Ah, tunaenda kwenye yake. Sawa. Angalia na time, kuna muda mwenzio anachoka. Inabidi hivyo vitu unakuwa unavisaidia. Wewe unajua mimi nimelala nimechoka na nini? Ah, wewe kama ulikuwa una nguvu kazi mpaka kuja kuniamsha mimi, kwa nini usingefanya hii shughuli? Alafu ndo ungekuja ungeniamsha bwana mdogo wangu wewe.
Kevi, wewe tambua kabisa mimi ndo nimeanza kuliona hili jua ambalo wewe unaliita sunset au unaliita nanili kwa lugha zenu za kizungu. Mimi ndo nimeanza kutoka na mimi nimetoka, nimekuzidi wewe miaka 3. Bi mkubwa mwenyewe kabisa ananiambia huyu ni mdogo wako, wewe nimekulinda tangia upo hivi, tunakaa tunacheza pale, wewe unaenda unapigwa, mimi si ndo niliokuwa nakuja kukutetea. Alafu leo kweli mimi mtu mzima nikae hapa chini nikae najizalilisha kuosha vyombo kwa ajili ya wewe mtoto mdogo.
Ah. Ah.
Wewe si mtoto mdogo tu mmoja.
Acha dharau bwana.
Wewe ni mtoto, utabaki kuwa mtoto. Ukae uoshe vyombo. Mimi njaa inaniuma. Au vipi bwana? Ipatikane msosi upikwe. Wewe unakuja kuniambia mimi nioshe vyombo? Kweli wewe kuniambia mimi nioshe vyombo?
Labda sawa basi. Labda nikuulize kitu.
Umenizidi ndevu tu, sio umri.
Nikuulize sawa basi. Sawa basi, nimekuzidi ndevu ambayo ng'ombe hizo ndevu ana, mbuzi anazo na anatamba nazo na tunazo sana.
Kama mambo ya kishenzi hapa. Ndio nakwambia.
Wewe swala la kuniambia wewe umezaliwa, subiri.
Nani mkubwa? Nani mkubwa?
Wewe si umezaliwa umeliona jua? Mimi nimezaliwa nimeona kiza ndo maana nalala. Sasa hapo kuna baa gani?
Kwa nini ulale wakati unajua kabisa huo ni ukosefu wa adabu?
Wewe si wa kwanza kuzaliwa, wewe si wa kwanza kuzaliwa mkubwa na teknolojia. Wewe umeshindwa nini kuviosha hivi vyombo?
Umeona unavyoleta dharau?
Eh?
Yaani unapandisha sauti, hujui kabisa mimi ni kaka yako.
Ah, acha bwana mambo yako ya kinani nani bwana.
Kwa hiyo yani unataka kusema bi mkubwa ndo alivyokufunda wewe. Uongee na kaka zako hivi, si ndio?
Basi sawa, sawa.
Upige kelele.
Mimi naosha hivi vyombo.
Ndio, osha vyombo, mi nataka chakula.
Mimi naviosha hivi vyombo. Sawa, mimi naosha hivi vyombo.
Nataka msosi.
Alafu wewe sasa katafute hiyo hela ya kula, au wewe sasa ndio utoe hiyo hela ya kula sasa.
Nini?
Ili si tule.
Nini?
Yaani wewe sasa inabidi utoe hiyo hela tupike tule, mimi naosha hivi vyombo.
Aha. We Kevin.
Nini?
Acha dharau juu. Mimi ni kaka yako.
Dharau hivi.
Sawa? Na mtu mzima anasikia njaa. Sijui umenielewa?
Si ndo naosha vyombo?
Vyombo vichafu.
Sawa, naosha, wewe katafute.
Vyombo inabidi viwe visafi hapa.
Kanunue unga sasa. Kanunue unga, lete mboga, mimi nitapika. Wewe nenda kafanye hivyo. Mimi naviosha.
Ah.
Usiwaze.
Leta hiyo hela. Leta hiyo hela mimi nikimbie chafu.
Hela gani sasa unataka hela gani?
Si ya chakula, hasa hela gani?
Chakula kipi? Ah, wewe osha vyombo. Shika hela chakula hii.
Na?
Wewe osha vyombo. Shika hela chakula.
Yaani ni mimi nioshe vyombo.
Osha vyombo.
Alafu
Lete hiyo.
yaani umesikia Kevi? Vyombo ni vichafu. Na mimi nataka kula. Au vipi? Kwa hiyo mimi ndo nioshe vyombo.
Hivi blaza, hivi una akili timamu? Eh? Wewe una akili timamu?
Kwa nini?
Mimi nataka nioshe vyombo. Wewe fanya basi mchakato, kanunue hivyo vitu tule sasa, tupike tule.
Mimi nanunuaje?
Wewe
Mimi hela sina.
ambako unanichosha na poa.
Mimi nanunuaje?
Sasa hela huna, osha vyombo basi mimi nikastendie. Wewe osha vyombo, mimi naenda kununua vitu.
Wewe unanituma Kevi.
Sio nakutuma, hivi vitu tunashirikiana, tunakaa watu wawili. Au wewe una mwanamke mundani? Au mimi nina mwanamke mundani? Eh?
Kwa mimi ndo nakuwa kama mwanamke. Si ndio?
Wewe unawazaje?
Ah, hii si ndo kama una mimi njaa nayo.
Una njaa una? Aosha vyombo, mimi nikafuate msosi. Kwa sababu mimi kila siku ndo natoa hela. Blaza, wewe kazi yako ni mdomo tu, maneno tu, vijembe. Nimechoka leo, nimelala, unatoka huko na mambo yako, unakuja unapayuka tu. Hujaosha vyombo, yaani unanifanya mimi kama mwanamke wako wewe umenioa sasa. Na unasahau kabisa kwamba mimi ndo nimekukaribisha hapa nyumbani. Wewe wa kwanza kuzaliwa, lakini umechelewa kupata mafanikio. Mimi wa mwisho kuzaliwa na nimewahi kupata mafanikio. Mimi naye nani mkubwa?
Yaani
Wewe mimi naye hapo nani mkubwa?
ukubwa wa hela zako, ukubwa wa hela zako usikae unanitishia mimi Kevi.
Acha utaila bwana wewe. Ah.
Kwa Kevi
Huo ujinga bwana. Mimi kama vipi bwana, sikiliza bwana. Alafu kwanza nishakumbuka bwana. Mimi mwenzio maisha ya kugombana na mtu siyawezi. Na ndio maana hata sijai kukaa na mwanamke humu ndani kwa sababu unajijua mwenyewe mkorofi. Wewe cha kufanya bwana blaza wewe. Wewe shika hela tena. Hapa hamna kula, hamna nini. Shika hela. Shika hela. Hela hii. Hii hapa wewe unafika unapoenda. Sawa.
Wapi?
Wewe utajua unaenda wapi. Hiyo hela nenda nayo. Utumie kama nauli. Ibageni ufike wewe unapoenda. Ulipotoka kuja hapa ndio urudi.
Umechoka.
Mimi sijakuchoka wewe, maneno mengi. Yaani maneno mengi kwa sababu mwisho wa siku bi mkubwa anaanza akaja kuniona mimi mkorofi, kumbe wewe ndo mkorofi.
Na
Sasa unashika nani?
unakuwa kama mshua. Unakuwa kama mshua unitake nyumbani kwake. Ndio.
Ah, hilo unawaza wewe.
Unakuwa kama mshua.
Mimi sio kwamba sikuhitaji. Mimi sitaki tu maneno. Sitaki tugombane.
Mimi hata kama nakaa hapa ndo kila siku nioshe vyombo. Yaani mimi kila siku nikae naosha vyombo.
Ah, brother mchana wewe.
Hata kama kweli nakaa, hata kama wewe ndo unaleta chakula kila siku, mimi ndo nioshe vyombo Kevi.
Ah, wewe sheko kukwambia kuna siku oshe vyombo. Nisheko kukwambia hicho kitu. Mimi mbona vyote nafanya? Naosha vyombo, napika, blaza unakula na kuheshimisha hapo ujue.
Wewe umenichoka mimi, si ndio?
Ah, mimi sijakuchoka.
Na unakaa unaongea kwa nguvu Kevi, majirani wasikie wewe umenichoka.
Mimi na nani kataka kuongea kwangu? Mimi na nani kataka kuongea kwangu?
Basi tusigombane, mimi naenda kula chips mayai narudi na
Uwezo kala chips mayai, yaani unapokula chips mayai ujue ndio tiketi. Hapa usirudi mzee.
upo serious na
Lete hiyo. Lete hiyo.
Kevi.
Wewe tembea kwa mguu.
Au sawa. Sawa.
Wewe tembea kwa mguu.
Sawa,
Ah, wewe tembea kwa mguu. Sawa nini?
mi nitajua nafikaje. Sawa, haina shida.
Unafikaje wapi?
Haina, nipe.
Yeah?
Nipe, mimi nitajua nafikaje.
Ah, unasahau nguo, tena ukapange nguo.
Oh.
Eh, tena ukapange nguo. Unasahau nguo.
Wewe Kevi upo serious? Mimi ndugu yako.
Ah, wewe toka pange nguo. Blaza wewe blaza yangu sana.
Mimi ndugu yako.
Sasa hapa ndo mimi nakuuliza sasa.
Vyombo, vyombo.
Mimi na nani mkubwa?
Ukubwa nini? Hapo ndo tuulizane ukubwa nini?
Ah, wewe si umeanza kuzaliwa wa mwisho wa mafanikio. Mimi wa mwisho kuzaliwa, wa kwanza mafanikio. Nani wa kwanza kuzaliwa?
Hiyo wewe inajulikana kabisa.
Basi mimi sikufukuzi tu tukale story ndani. Njoo kutule story. Wewe unagubu sana.
Kwa msosi vipi? Na sera za kizungu wewe.